Hii hapa wanasema daraja la mapenzi. Wakati huo jina lake limetoka wakati huo.
Lakini si wanaume tupu haipendezi.
Sawa, wakati huo bado hapajawa na eneo la kivutio cha utalii. Tunasikilizana? Wakati huo bado hakujawa na masuala ya utalii, watu walikuwa wanakuja. Kwa kuna watu walikuja kufanya mapenzi. Kwa ili kuwaenzi watu wakaitwa daraja la mapenzi.
Naitwa George Gilamanus Yakobo. Mimi ni tour guide katika hii resort yetu ya Magila Falls Eco Resort hapa. Neno Magila limetokana na wageni wale wazungu kutoka nje, kipindi wanakuja huku Tanganyika walikuwa wanatafuta maeneo ya kuestablish makazi yao. Sasa walipokuja katika maeneo ya Magila, wazee wa huku wakaonyesha yale maeneo ambayo ni magumu, yani yana majabali, yana mawe. Sasa wale wakina mama au wake wao wazee wakawa wanaambia hivi, mbona mume zetu mnagia, mume zetu mnagia. Sasa wazungu waliposikia gia, wakaita Magila. Kwa neno mnagia ina maana ke mnahila, yani mnaonesha maeneo ambayo wao hata wake zao pia kufanyaje hawakufurahia. Sasa wazungu wakawa wanashindwa kusema neno wanagia, wanasema Magila. Kwa kuanzia siku hiyo neno Magila likawa limeanza kuenea, ndo neno Magila lilipoanzia hapo. Vitu ambavyo tumeachiwa ni kama museums ambazo zinapatikana katika eneo la Magila. Walituachia kanisa ambalo linajulikana kama Magila Msalabani. Walituachia shule ya msingi ambayo inajulikana kama shule ya msingi Magila, pamoja na shule ya sekondari Magila, pamoja na hospitali ambayo ilikuwepo, lakini kwa sasa hivi wakaihamishia hospitali ya Teule ambayo iko kule Muheza. Hapa Magila ndo kulitokea darasa la kwanza Tanganyika au Tanzania kuwa established, linapatikana hapa katika eneo hili la Magila. Ilikuwa mwaka 1843 na kuendelea.
Ndio elimu ilipoanzia hapa. Kwa hiyo elimu kwa kifupi ilianzia Magila. Huo msalaba ulitokana na wale wazungu wakati wanakuja wanaonyeshwa hao mazingira ya huko, ni maeneo ambayo watu wa asili wa huko walikuwa wanatupa wakoma. Sasa kulikuwa kuna mti mkubwa sana wa mbuyu. Kwa hiyo kutokana wale walikuwa ni wamishionari, walikuwa wana imani ya Kikristo, wakachukua kipande cha mti ule wa mbuyu wakatengeneza kama msalaba. Sasa walipokuwa wanafika katika wale wagonjwa wakawa wananyonyoshea kwa nguvu ya huu msalaba, basi mtapona. Na wale wagonjwa wakawa wamefanyaje? Wanapona. Kwa ule msalaba ukachukuliwa ukapelekwa eneo fulani hivi ambao ni kama makumbusho. Kwa hiyo msalaba upo mpaka sasa hivi. Watu wanakuja wageni mbalimbali kuuona na wanafurahia kutokana na historia yake. Katika hili resort yetu ya Magila Falls Eco Resort tuna jumla maporomoko 7. Kuna poromoko la kwanza mpaka la saba. Kutoka poromoko la kwanza mpaka la saba ni almost kama mita 900. Haya maporomoko ni kivutio kikubwa katika eneo letu kwa sababu kutoka poromoko moja kwenda poromoko jingine yana muonekano tofauti tofauti. Na miamba iliyokuwepo hapa ni ile miamba migumu, igneous rock, ambayo maji hupita kwa juu, kitu kama hicho. Na ndani ya maporomoko kuna feature mbalimbali ambao ni natural, kuna potholes ambazo zinapatikana katika eneo letu ambazo zina act as a swimming pool, watu wakaingia 10, 20 wakawa wanaogelea. Maporomoko ambayo yanapendwa sana na wageni wengi ni poromoko la kwanza na poromoko la tatu pamoja na poromoko la nne. Kwa sababu kwenye poromoko la kwanza pale kuna kama pothole, kani kipondi fulani ambacho mtu ukaingia kama sio mrefu sana, kina kama futi 5 hivi, maji yatakufika kwa mabega. Lakini kwenye poromoko la nne kuna pothole ambazo zina act as a map of Africa. Yaani ukiangalia ile pond ni kama map of Africa. Kwa watu wengi wanafurahia wakiingia pale wanaogelea vitu kama hivi. Huyu mheshimiwa David Mchina hajafanya investment, watu walikuwa huko wanakuja kama kuenjoy, kuna wengine walikuwa wanaweka matambiko hayo, mila zao ya, lakini kwa kipindi hichi kutokana eneo limekuwa huyu David Mchina ameinvest, kwa hiyo linatumika kama kivutio kwa watalii wageni mbalimbali wanakuja, japokuwa pia maporomoko yanatoa maji, baadhi ya wanakijiji wanayapata huko bondeni kwa matumizi ya kawaida. Lakini pia kwenye eneo la juu kabisa, serikali kama serikali kuna sehemu wameweka beria, wana harvest maji kupelekea katika eneo letu la wilayani Muheza ambayo yanatokana na mto huu wa Mkulumuzi ambao unapatikana ndani ya Magila Falls Eco Resort. Na gari tunamsupport rais wetu Samia Suluhu. Sisi kama sisi Magila Falls ni eneo ambalo limekuwa invested, lakini pia tunajitahidi kufanya advertisement, matangazo kwamba watu mbalimbali duniani wafahamu Tanzania tuna nini. Kwa hiyo tunafanya hayo matangazo ili mradi kuonyesha kwamba na sisi tuna vivutio ambavyo vinapatikana katika wetu wa Muheza. Pia ninawaahisi wa Tanzania waje waone maporomoko ya maji ambayo yako 7. Tunafahamu kwamba maporomoko duniani kuna mabara 7. Na sisi pia hapa tuna maporomoko 7 ya maji. Kwa hiyo waje wa enjoy, kuna sehemu nzuri za kulala, ya tuna hoteli, tuna vivutio mbalimbali, pia tuna mabwawa ya samaki, kuna ile catch and release fishes, kuna cultural tours ambazo kuna activities ambazo tunajifanya kama demonstration of how you can prepare palm oil, coconut oil tunafanya. Kuna traditional dance zinapatikana katika eneo letu na mambo mbalimbali ambayo tunayafanya katika eneo letu. Kwa hiyo tunahisi Watanzania waje waone vivutio ambavyo vinapatikana katika resort yetu ya Magila Falls au kwa jina maarufu Maporomoko.
Kwa majina naitwa Munawari Mahmudu, nasoma TPSC Tanga, course Human Resource Management. Nimefurahi kuja katika Magila Hall. Kama msomi, maoni yangu kwa vijana wenzangu, waje kutembea huku, waje kutalii. Kwanza kunatoa nini stress, maana sisi wasomi waga katika kozi mbalimbali waga changamoto za masomo zipo. Kwa hiyo kama changamoto za masomo zipo, kama siku moja moja unakuja ku refresh mind. Hivyo yani, karibu sana, tunawakaribisha.
Mimi nafurahi maporomoko, yani kila poromoko linaloenda linalofuatia yote nashangaza. Kwa hiyo unapata hamasa ya kuendelea kwenda kuangalia maporomoko mengine zaidi. Sijawahi fika huku, sijawahi viona, naweka historia kichwani, nitasimulia na wengine ambao pia nitawahamasisha waje waangalie. Ni sehemu nzuri sana jamani, nawashaurini, karibuni mje mpaone, kuna vivutio vingi. Pia na yeye amejitoa kwa ajili ya kuhamasisha, kwa ajili ya utalii. Jamani, tumshike mkono mama yetu, tuendelee na utalii, tukuze nchi yetu kwa ajili ya utalii.
Bila wasiwasi. Mfano ni kwangu mimi, niliachana na mpenzi wangu, lakini siku moja nilimuomba tutoke, nikampeleka sehemu ya utalii. Mapenzi yalirudi tena, alikuwa moto moto. Kwa na wasi vijana wenzangu au walioachiwa na wapenzi wao, walioumizwa kwenye mapenzi, wajitokeze wakitalii. Cha kwanza utaondoa yale mawazo ya kuumizwa kwa mapenzi, lakini kama mwenza wako alikukosea, ni sehemu mojawapo ya kumuomba msamaha. Ukimtoa ukimpeleka kwenye masuala ya utalii, kwenye vivutio vya utalii.